Tukiingilia masuala mengine ni kwamba kinara wa CORD Raila Odinga amesisitiza kuwa Martha Karua hakujiunga na CORD na kuwa uamuzi wake wa kumuunga Rais Uhuru Kenyatta mkono ni haki yake ya kikatiba. Lakini kwa miaka 4 amekuwa akiukosoa utawala wa Jubilee akisema umebeba mzigo mkubwa wa ufisadi. Je, ilikuwaje hadi Karua akaamua kupikika chungu kimoja na Rais Uhuru Kenyatta? Mwanahabari Francis Mtalaki anatathmini ya kina.
It is okay to vote me governor in Kenya and to support the president in Jubilee.
Ni uamuzi ambao bila shaka wengi hawakutaraji, ikizingatiwa kwa miaka 4 sasa Martha Karua amekuwa mwiba kwa serikali yake Rais Uhuru Kenyatta.
Martha Karua has realized the reality that she was born in Kirinyaga, in Gichugu, within the territory of the president.
Martha is a leader of a political party. So she's a friend, and I don't see why people are saying Martha has ditched me. We were just working with Martha on Okoa Kenya.
Kusalimu amri kwake katika safari ya Ikulu na kuamua kukimezea mate kiti cha ugavana kaunti ya Kirinyaga kumeongeza upinzani kati yake gavana wa sasa Bi Anne Waiguru pamoja na balozi wa Kenya nchini Marekani Njeru Githae.
If these four destroy themselves in the nominations, they will find that Njeru Githae, who is actually more popular, who is actually more accepted by the Kirinyaga people, that he represents the interests of the people, might beat them.
The Iron Lady kama anavyojulikana amelazimika kusalimu amri hasa katika siasa za Mlima Kenya, lakini pia kuna wale wanaosema kuwa huenda amejiweka mahala sawa na wale ambao naibu wa rais William Ruto angependelea sana kufanya nao kazi mwaka 2022.
There is a vacuum for the Mount Kenya vote, for the Jubilee vote from the Mount Kenya region come 2022.
Japo ana historia ya kumtetea Rais Mwai Kibaki kama ngome kuu katika uongozi wake, wachanganuzi wanasema mara hii ni kwa manufaa yake ya kisiasa na si kwa Jubilee. Martha Karua amekuwa katika upinzani mara nyingi wakichechemua serikali, naye kinara wa CORD Raila Odinga. Lakini je, walimtazama kivipi?
There's nothing we have not disagreed in any way. We've just been talking a few minutes ago, we were in the church together, and Martha remains a friend. But ultimately, all politics are local.
Amekuwa akimsuta Rais Uhuru Kenyatta kwa zaidi ya kipindi cha miaka 4, lakini Martha Karua hatimaye amerudi nyumbani ambapo ni katika chama cha Jubilee, na japo anasema kwamba atasimama na chama cha NARC Kenya, wengi wanatazama hili, huenda akajiunga na chama cha Jubilee katika siku zijazo. Francis Mtalaki, KTN News.